Saa merci rafiki yangu, merci, merci kabisa na pardon, lakini mimi nawaza unasikia mwenzetu mwenye alikuwa na filme kule yulu usiku kule ku barrage, kama barrage pale kukilalo Ruzizi de, mimi nawaza unasikia ile dede huku kwetu huku Muhumba kwenye bako mulupango ya Denise Nyakeru stade, manake mwa president nju kwenye siege yabo yote iko, na wengine mulupango ya Lukwebo na wengine mulupango ya nani ya Katintima na mulupango ya Office de Route njo mwenye wengine bako nasema nani gouverneur njo mwenye ataingia, lakini abako bamingi mulupango ya Office de Route, lakini mulupango ya presida, lupango ya Lukwebo, lupango ya Katintima njo kwe bako kabisa. Bamwe balishaenda enda sai bako sai banamaliza kimbiza wapeshere kumaya aseme batoke baseme na ba nani bapeshere banalomba huruma sana kusudi babahurumie batoshe mafile zao.
Yes, wandugu wapendwa, nyinyi wenyewe mumejisikilia na waza. Mimi ni wenu Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe. Mumesikia nyinyi wenyewe jinsi gani mambo ilipita katika usiku wa leo saa 3:30 za usiku kuliingia infiltration ya mingi sana ku Ruzizi D. Hapa ku pont ya Ruzizi D njo baliingilia hapa mingi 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 mingi. Okay, Nikolomboka mbele ya mikrofone ya Holly Official. Kabisa niko hapa kabisa nikikuambia asubuhi ya leo mambo jinsi inavyoendeka. Tulikawia kidogo sababu ya mchoko, tukufanya usiku ya asubuhi ya asubuhi, lakini tumefanya sasa hivi asubuhi ya sasa, si ni vile? Na wasalimu nyote ambayo kabisa muko mbali na karibu, na wasalimu watu wote wa ndugu zangu zote ambao wako huko ng'ambo ya USA Americano. Nyinyi kabisa ni mmoja ndani yetu kabisa, tunawapenda kabisa nyinyi nyote, lakini leo tuna mazungumzo makali, yani makali. Baada ya kuambia taarifa mbili ya habari, tutawapa mazungumzo ya hatari. Yani tuna hasira kubwa, hasa mimi. Mimi ninayo hasira kubwa kwa leo, nina hasira kabisa na ni lazima niseme ukweli wote, inabidi isemeke. Tutagusia gusia mambo mbalimbali baada ya taarifa hivi. Tunaingia katika moja kwa moja habari zetu za siku ya leo. Jana huko ng'ambo za Nyangezi kuliendelea kusikilikana masasi mengi sana, kama vile tulivyowapatia taarifa. Huko ng'ambo za Walungu kuliendelea kusikilikana masasi mengi kama vile tulivyowapatia taarifa. Kitu gani kilichotokea? Yani M23 njo ilianza ataki, donc ataki ilishakuwa ni M23 njo inaanza ataki sasa. Yani ni kusema hapa Nyangezi wanapenda watoshe WAZALENDO hapa katika mtaa wa Nyangezi. Yani ni kusema ya kwamba WAZALENDO nao walibaki chonjo, walibaki hima kabisa, wakabaki wakipigana. Hapa ni WAZALENDO wa Yakutumba pamoja na Ngoma Nzito ambao kabisa wanakuwa hapa katika mji wa Nyangezi hapa ku centre ya Nyangezi, na wakipigana na M23 bila kurudia nyuma kabisa. Bila kurudia nyuma kabisa, na wanaendelea kabisa kufanya kazi ya kumsukuma adui mpaka Bukavu, lakini mambo ingali imechafuka tu kabisa, sababu kungali ile kitu wanaita cessez-le-feu, cessez-le-feu. Na hapa kabisa wakaaji wa mji wa Bukavu wanaendelea kusema kwa nini, kwa nini, kwa nini? Probleme haiko WAZALENDO, probleme ni Kinshasa. Kinshasa ndio kwenye kuwa probleme.
Je me souviens wakati yenye wazalendo walishuka Kavumu, Kinshasa iliwaambia muache kwanza kupigana, wakakuya kupigana huku Nyangezi, wakawambia tena muache kwanza kupigana. Sasa tunajiuliza kwanza, hii Kinshasa, aba batu ya Kinshasa banataka nini aba bapoliticien, eh? Donc ni kusema hapa Nyangezi bazalendo biko pale, biko ferme, banapenda bapigane na biko na ile uwezo ya kupigana. Haiko se problème ya munition maraba, hapana, biko na ile uwezo ya kupigana, lakini telefoni aka telefoni ka kila siku mimi nasemaka nikanatokaka Kinshasa. Njo maana Mamadu alifungaka matelefone yote, awezi pigana noko na telefone, c'est pas bon. Kama munapenda hii vita ishe, mufunge kwanza matelefone ya batu benye biko kuvita, Mufunge matelefone yenu, mubakie na mamotorola juu ya communication, mais mufunge kwanza matelefone yenu, inaweza kuwa mzuri sana wakati yenye munaweza funga telefone zenu kuvita, paske aka ka telefone kenye kiko nabambia mutie kwanza bunduki chini, mufanye hivi na hivi. Ile telefone ni telefone ya mubaya sana, njo yenye iko natuma atuende mbele na aturudi nyuma, unakutana tunabakia tu pale yulu ya hewa. Mtapata haya. Hii niko nabambia, kesho dunia itatucheka, kesho dunia itacheka. Tupiganie valeur ya nchi yetu, tuache kupigania conflits zenye tuko nazo mumakabila. Hii vita iko ya ukabila, musianze kamata hii vita inakuwa ya ukabila. Hapana, hii vita ni vita ya DPI, mwasikie, haiko vita ya ukabila, puisque jana busiku saa 4 ungeliona baaskari benye banaingia benye biko mugroupe tayari biko na hii ma video sababu famille tunakuwa tuko souple, tuko souple, famille yetu shi tuko souple, batoto ya famille biko souple, bababa ya famille biko souple. Mi nakwambia drone yetu ilipita na ingia pale mara moya, satellite ikaanza angalia jinsi gani maboru iko naingia na batu biko banaingia ku Ruzizi D. Atukusema ku Ruzizi premier juu atuye bilingia ku Ruzizi premier pale, drone yetu ikwenda pale, mais hapa ku Ruzizi pre unatoka Mururu biko natokea, donc gari ilitoka kule nani ku Electrogas ya zamani Mururu, ikabacha hapa kusnele hapa kuma maison SNEL, na kama maison SNEL za mingi ziko mu partie ya Rwanda, ikabaacha pale bakashukia hapa ku Ruzizi de ku barrage njo kwenye balishukia juu unaona kama huku chini kukilalo huku chini kuko fuite. Sasa balishukia hapa ku barrage, banapandia mukansa yo, tulibaona na mecho yetu, tulibaona. Tutakuwa tunasema vitu vyenye tuliona paske ni vitu vyenye biko réel. Tuliwapata, akukwe tena vya mugiza imasiku. Oh, hatuingi yake, oh nini nyie bale tulibaona na mecho yetu, tunabambia ukweli kama tulibaona. Hii ni kweli kabisa, mulionekana wazi gisi mko mnaingia mbio mbio, mnaingia mbio mbio, mnaingia mbio mbio. Aha. Okay, hakuna problème, mukuye mukuye, mukitambuka karo tetika kama mko wanaume, mukitambuka karo kama tu hakuna rushwa kubasoda, kuba général, kubakaaji, bana bapatia njia kwa bure, na mwenye atawapatia njia Mungu ye mwenyewe atamuhukumu, sababu muko munafanya makosa sana.
Mimi nakwambia leo hii usiku hapa, sawa vile mnatoka sikia basoda biko mingi mumanyumba za wakaaji abana kaa seme injo ka yenye biko kule kantepe njo kwenye biko nafanyia rassemblement na division yabo ya mchana, me ya busiku iko nafanyiwa mumanyumba kwa Nyankeru, bibi ya presida mwake munyumba njo kwenye biko huku ngambo ya Muhumba huko. Tutakuwa tunasema vitu yote huku kwa Nyakeru huku njo kwenye biko kwa Bahati Lukwebo mulupango yake njo kwenye biko. Nawaza mmesikia nyinyi wenyewe drone yetu gisi iliende na nitumia voice. Shie hatukwake na habari moya, hapana. Shi kila saa tunakwaka na habari diferent, hapana kwenda huko nakamata habari moya nitia mara 10 pale batu bataelewa bi balisikia usuwinji, balisikia mchanjo, balisikia shi tunafanya utafuti recherche ya temps en temps, wakati yote bo mecho aionake bimoya, lakini drone zetu shi tunaonaka bimoya na drone zetu. Donc ni kusema kote kwenye utakanyaga drone iko pale iko naangalia, satellite iko pale iko naangalia. Donc atokwe chini ya muti, eh? Atokwe chini. Niliwaambiaka kama kuko mtu mwenye anajifichika mutinele chini, bakenda wakamtosha hako. Drone iko pale iko naangalia. Ndugu yangu ni vitu ni hatari kabisa. Jana M23 iliingiza waaskari wengi kutoka Rwanda huko Cyangugu, mahali wanaita Mururu, walitokea ngambo za Mururu na kushukia Bukavu kuingia mpaka Mukansayo. Na hapa kabisa inaonekana ya kwamba walikuja katika usiku kabisa, saa 3:30 za usiku, karibuni saa 4 hivi ndio walikuwa wako wanaingia na drone yetu. Kama vile tunatoka kuambia, drone yetu ilikuwa macho. Huku ngambo za Walungu, Foka Mike na Maeshe na Mandevu kabisa banaendelea kufanya kazi huko kwa kuzuia njia kabisa hapa na ndugu yangu Foka Mike kabisa anaendelea kupigana vita kabisa mzuri sana. La Voix du Kivu pamoja na msemaji wa Yakutumba Straton wanaendelea kabisa kubishana katika na kupigana majiwe katika maneno kwenye réseaux sociaux ama ku YouTube. Hapa nimeshauri ndugu huyu mpasha habari kibinafsi. Ndugu yangu, usipigane na batu, na we mwenyewe ujifunze kuongea vizuri nchi yako. Naweza kusema tu vile nayua message hii inaweza ikakufikia. Huyo kuongea mzuri nchi yako, unaweza valisha baba yako buchi wala ndugu yako, si wanasema le linge se lave en famille. Kwa nini unaweza tia mambo ya mutu inje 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 tu kwa kusema ati kwa sema ukweli mbele ya dunia mzima? Inabidi mjue kwanza kama réseaux sociaux haiko kama vile television ya RTNC na haiko sawa vile television ya fasi fulani. Hii iko réseaux sociaux inaenda dunia muzima, dunia muzima, na kule kubashinwa inafikaka. Alors wakati ambapo unasema vitu vyenye haviko avyo, utakuwa unakosea sana kweli. Ndugu yangu, ungelishuka, usipigane na Straton. Na Straton na wewe ni lazima uyue kama mutu ni mutu. Sasa wakati nyi wote hamuna kushuka, hatuwezi weza vita. Bazalendo tuko na probleme moya ya kutokusikiana.
Unakutana kila mtu ni shefu, kila mtu ni chef. Et c'est pourquoi muko na besoin kabisa ya ba homme politique, muko na besoin ya ba homme politique benye banaweza kuwa na shauri na bashauria. Muko na besoin kabisa ya batu benye banaweza kuwa na wapatia morale ingine, hapana morale yenye muko nayo, sababu wakati yenye amusikiane nyinyi wenyewe kuwenyewe, munaendelea kupigana masasi, munaendelea kukoseana adabu na nyinyi wenyewe. Shi tunawaheshimia sana sana juu tunayua kazi yenu na kujitoa kwenu, lakini nyinyi sasa wenyewe kwa wenyewe munaendelea maki Mungu najibagua, haiko mzuri. Ni lazima sote tuwe na umoja, tupiganie nchi yetu. Nchi yetu ndio ya lazima sai, haiko kabila yako, haiko babako, haiko mamako, puisque uko napigania nchi yako, ni udongo wako, uko napigania, uko na sheria ya kupigania nchi yako. Basi bale benye biko nakia planter huku batu bengine banatia batu yabo huku, abatageukaka batu ya hapa, eh? Unaona Amerike iko na distraire shi tuko mu cessez-le-feu, abo biko mukuingiza bengine. Ile ni madistraction ya Amerike, ile ni madistraction. Banasemaka o 40,000 hommes njo iko Mukongo, meisha pita iko eti na 40,000 hommes. Bamwa balikufaka ndio, lakini 40,000 hommes haiko tena njo inakuwaka, ishakuwa hata ma 70,000 hommes wala ma 80,000 hommes njo ziko Mukongo. Oh, mutoshe MAJESHI yenu. Ile kusemea kule mutoshe MAJESHI yenu itafanya nini? Oh, tunaba sanctionner. Sanction muinchi yenye muko budongo si batalima ile nani bafanye sasa, kama ile sanction iko batie sasa mu action. Maanake bakwenda Bulaya biko nenda Bulaya na bali basanctionner, bakukula biko wanakula na bali basanctionner. Ndio maana tunataka kubambia tu kama tusikue distrait, tusikue distrait, tupigane, tutashinda. Hii vita ni ya Bakongomani na itashinda. Hapana ile biko nasema sema oh, Kongo itajengwa na nani? Biko najenga nyumba ya matope Mkongo. Kwa hapa bajengake ya matope banaita nyakati. Hapa banakia jenga nyumba ya matope. Uko naona? Kongo ni ya Wakongomani na tutakwela bo. Tutabakwela tu, batapata fimbo ya mzee. Ile nye biko nataka fanya bachonganishe batu, biko na ba journaliste babo benye biko banaingilia, basha bapatia pesa baanze tukana, baanze fanya hivi, tulishabijua. Biko na batu yabo benye biko banaingilia, banaanza shwanisha bazalendo. Unaona, banaanza shwanisha bazalendo. Hivi hatubitaki. Diaspora munafanyaka nini kule ba Ulaya? Mi nataka uliza ba diaspora, nini munafanyaka kule Ulaya? Hakuna hata gisi munaweza saidia aba bazalendo kivyabo, basitumainie huku ku gouvernement kivyenu tu, wala munatusaidia, munasapoti huku, munasaidia media, munasaidia bazalendo, na hapa kabisa tuna yoyoma make moya ya danger. Unaona kushie kupata data inakuwa iko nguvu sana, lakini tunajitahidi kwa madogo yetu, kwa uwezo wetu mdogo, tunaendelea tunatafutana na gisi tutapata data, na tunashukuru wengine ambao wanaendelea kututumia kadata kadogo, ni mzuri sana, eh? Donc unaona hii leo vita leo inapigana na media, inapigana na media na kupenda basivili. Sasa wa FARDC wao walishaacha vita, biko mseselefe, me wazalendo wangali napenda kupigana. Sasa kwa nini nyie ba diaspora bwetu konaona Banyamurenge biko banatumia benzabo franga huku, nyie yenu haitokake mufuko? Munafanyaka na franga nini kule? Muko nafanyisha franga nini kule? Hata 1000 francs ukituma huku si itasaidia? Hata $5 ukituma huku itasaidia. Munisikie tu, musihuzunike.
Ni mimi Kolo Mboka, mwenyekiti mwenyewe, nikikupatia moja kwa moja kabisa habari zetu. Nikwambia leo niko na hasira, napenda niwaambilie ukweli juu sione koma batu banaweza kuwa naingia bazalendo biko nalia njala. Wakati ni wanalia njala, wewe unasikia kaya.